Hajusa, we Hajusa, una nini kwani?
Hamna shida mama, niko sawa. Niko sawa.
Hebu njoo nikuagize gengeni.
Nyota yangu.
Wewe mbona umeziba mlango vipi?
Hiyo safari ya wapi?
Wewe kama nani unanilipa hivi?
Shemu, hizo dharau hizo. Usione blaza kaondoka afu unaleta michepuko humo ndani. Poa. Heshimu.
Kumbe una bwana?
Achana naye.
Achana na mimi kivipi? Oya bro, jikatae mwanangu. Usije ukapata kesi hapa. Mke wa mtu huyo.
Oya, ni gela yangu niondoke basi.
Nimekuambia achana naye. Alafu wewe acha kuniingilia.
Nikuingilia wapi? Toa takataka yako hiyo.
Oya we dogo, mimi sio takataka, mimi naitwa Pasopa Sela, umenielewa?
Poa Pasopa, jikatae basi huyo mke wa mtu.
Kwani wewe upoje kwani? Sasa hela ya kula leo utapata wapi?
We, siku zote tunakula nini? Tunakula udongo.
Oya, ni gela yangu mimi nipite hivi bwana.
Mpe hela yake shemu.
Mimi hela ulivyonitumia jana nimetumia.
Oya, nakupa siku hizi siku 2, nataka uniletee hela yangu, umenielewa?
Haza ndugu yangu, mimi nimekaa nimefikiria kuhusiana na lile jambo ambalo nilikwambia. Mimi naona tu usimwambie mtu yeyote kaka. Naomba iwe siri yako.
Mimi nikutoe wasiwasi tu ndugu yangu. Siwezi nikamwambia mtu yoyote yule. Kwanza nimwambie mtu kwa faida gani? Eh? Ah. Wewe umenifuata mimi ukaniambia kwa sababu unaniamini. Kwa hiyo imani yako kwangu naomba isivunjike. Sawa ndugu yangu? Kuwa tuna amani. Au uniamini?
Hapana, sio kwamba sikuamini, ila nilikuwa nakukumbusha tu. Si unajua sisi wanadamu hatuchoe kusahau.
Nimejituliza kwako, kwako kasuku, tena nakula kiapo nitakupenda sana. Hali mbaya ntokako, mfukoni nina buku, uninusuru mwenzako, usije niacha ma. Kwa jinsi navyokupenda hata mwingine sioni, usiniache ukaenda ukanitesa moyoni, ukadata na wenye kupenda wenye haiba usoni, mubeba maji kwenye tenga ukaniacha gizani. Weka nivumilie, weni wangu mie, furaha yangu mama eh. Chuku chuku tujilie, ndo levo zangu mie, furaha yangu mama eh.
Ha, ni kweli lakini sio kwa mimi. Sio kwa mimi kabisa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, wewe kuwa na amani tu. Mimi siwezi nikalopokolopoka. Sawa. Lakini Mamako sio ushamwambia lakini?
Eh, nishamwambia kila kitu anajua. Anajua kila kitu.
Basi ni sawa kama mama yako ushamwambia hapo hakuna shida. Kwa hiyo kwangu mimi ondoa tu wasiwasi wote kwamba mimi sitawaambia, yani sitamwambia mtu yoyote. Unajua mwenyewe tabia hizo ombe ombe hizo mimi sina. Kwa hiyo kuwa na happy, yani kuwa na amani. Sawa.
Basi poa kaka. Mimi nilikuitia hilo tu, si unajua. Baadaye basi.
Yes.
Hamna noma. Vida kaka, msalimie shemu.
Ah, atasikia.
Wangu kasuku nikiwa nawe.
Ni sawa. Wewe kesho nikute asubuhi na mapema. Safari hii anatoa keshi, anatoa. Hamna, yani hamna mazungumzongo. Yaani hata kama tukitaka advance pa, yani amesema hata kama tukitaka advance tukachukue. Lakini mimi naona bora tufanye kazi kwanza. Eh, ndio ndugu yangu, huyo usijali. Sawa. Wewe cha kufanya wewe nikute tu asubuhi na mapema tukafanye kazi. Ah, poa poa. Kwa ndefu. Pua ndefu. Hivi ni wewe pua ndefu nikufa mimi au kuna mwingine? Kweli dunia jamani na mambo. Hii bwana. Pua ndefu umependeza. Inaonyesha kabisa mjini kumekupenda ndugu yangu, haki ya Mungu. Ni wewe. Ni wewe pua ndefu.
Huo mpango wako naomba usitishe mara moja. Usiingilie kazi za watu.
Nisikilize nikwambie wewe, fuata mambo yako, ya kwangu yatakushinda.
Wewe sikiliza nikwambie, haunitishi kwa lolote lile, na ukiendelea kumfuatilia yule kijana nitakupoteza.
We ni mtoto mdogo sana kwangu. Hata huyo babu yako aliyekuachia huo uchawi alikuwa hanishindi mimi. We ni mtoto mdogo sana, hata kwenye kiganja hujai.
Subiri inyeshe tuone wapi panapovuja.
Sasa kinachokufurahisha kitu gani?
Yaani kinachonifurahisha mimi, sawa? Umebadilika. Pua ndefu ulikuwa mchafu ndugu yangu. Yaani ulikuwa mchafu. Yaani wakichukua tone la maji ile wakikudondoshea hivyo unavyotoka kukimbia hapo. Sasa hivi nakuona hivyo. Cheki. Cheki ulivyo nawiri ndugu yangu. Hadi macheni. Hem kwanza. Hem kwanza.
Wewe achie.
Yaani hauna ukurutu. Ndugu yangu siku hizi unaoga maji, hongera sana. Pua ndefu. Hongera sana ndugu yangu.
Unajua kuna watu wengine ni wakorofi sana. Mmoja wapo ni wewe. Sasa subiri nikuonyeshe kazi.
Halo?
Eh, vipi?
Kama kawaida sasa vipi?
Shwari, fresh.
Ya kama kawaida vipi harakati?
Kama kawaida. Mwanangu, SMS yako nimeiona.
Ya.
Kwa hiyo show inaanzia saa ngapi?
Kesho saa 1, inaanzia saa 1 usiku mpaka majogoo.
Ah, basi baridi mimi maana mimi hapa nafikiria habari za mavazi.
Ya. Ah, sikia kuhusu mavazi wewe niachie mimi, maana mimi si unajua ndo kontawa kila kitu nimepania, kwa hiyo mavazi niachie mimi.
Baridi basi mimi nishakuelewa, nishakuelewa.
Ah, sema nini? Poa, ngoja kwanza dakika moja nitakurudia. Wewe samahani, njoo kwanza. Wewe mchawi mwenzangu njoo kwanza.
Afu wewe mambo ya kuitana mchawi mchawi huku laiani huku mimi sitaki. Huo uchawi huko huko huku tukionana tufanye kama hatujuani. Afu mbona kwa kama hujielewi wewe? Kwanza umeniitia nini?
Hiyo ndo lugha yako utaiongea kwanza sasa hivi. Vipi? Hujaipenda nikubadilishia? Huwezi kupinga namna hiyo. Mbavu sana wewe. Nikumalize.
Kitu nilichokuitia hapa mimi sioni kama kuna haja ya wewe kupaniki. Kikubwa wewe kunisikiliza kitu gani nilichokuitia hapa. Unajua sasa ngoja niingie moja kwa moja kwenye point. Unajua mimi brand, unajua ile kesho mimi nina show. Kwa hiyo sasa nilichokuitia hapa nataka niongeze uchawi. Ili mradi nikifika pale niweze kuperform vizuri kila kona ile. Kasongo Kasongo, unajua jinsi gani wewe mchawi mwenzangu, unaona? Mimi ndio nilichokuitia hapa ni hicho, nahitaji nini? Bariki zako uniongeze uchawi.
Unachekesha kweli. Wewe ni suluhisho sema brand. Sasa uchawi unahitaji wa nini? Afu nisha kuambia kwamba haya mazingira ya mtaani sio tunaitana itana. Wewe ushasema brand, kwa hiyo ukiingia pale watu wanakushangilia nini, Kasongo Kasongo. Wewe tangu ile siku kama unakumbuka ulisema kwamba wewe kuongea naye sio mimi, ni yule mkuu wako. Kwa hiyo ufuate yule akuongezee nguvu, sio mimi. Sawa? Usirudie tena.
Au sio? Unakataa uongo? Fresh wewe nenda wewe mwenyewe vile ile brand. Naweza kuperform hata bila uchawi. Kwanza nilikuwa nakupima tu upepo wako. Shamba ni
Hivi we mama, uchawi wako unakuwasha eh?
Alafu unanipanda sana kichwani. Nimekuvumilia, nimekushindwa.
Nisikilize nikuambie we mama, nimekuambia ile familia usidili nayo, achana nayo.
Kwa hiyo ndo unaniona kama mimi nafaidi? Mshezi mkubwa. Kwanza ukome kunifuatilia.
We mama, wewe subiri kwanza nikuonyeshe.
Wewe unachokitaka wewe na mimi nakitaka hicho hicho, usinitishe.
Ah, ngoja basi nikuonyeshe.
Vipi? Au nikuongezee nyingine? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Shenzi mkubwa wewe. Ungebaki hapa nikubalize.
Ona nanga nyota yangu. Eastern Gang Music Foundation. Oya stuka bro. Nilizaliwa na mwanga, moyo wangu naangaza, lakini kila nikipiga hatua giza linanifuata. Naona siri zao zote kabla hata hawajafanya, ndio maana
Afadhali ulipofika Shemu. Rafiki yako haongei kitu chochote. Sijui kapatwa na nini.
Shem, haongei? Haongei kivipi yani? Haza. Mpata na nini ndugu yangu?
Unaona? Unaona? Lugha ambayo anaiongea ni hii hapa. Simuelewi.
Kondo anavyoongea.
Eh.
Hebu ngoja kwanza.
Hivi kwa nini umeniitia hapa?
Wewe wasiwasi wako nini? Kutuona au?
Haya mazingira sio sahihi kabisa.
Hebu tuachane na hayo. Hebu nikwambie nilichokuitia hapa.
Sawa, niambie ulichoniitia.
Oa, yule mama ana nguvu kubwa sana. Huwezi amini, nimepambana naye mpaka nimemkimbia.
Umemkimbia? Kwa nguvu gani alizonazo yule mama mpaka umkimbie wewe?
Yaani hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Nimetumia kila mbinu ya uwezo wangu. Yaani nimeshindwa kaka.
Eastern Gang Music Foundation. Oya stuka bro. Nilizaliwa
Shem, mbona kichwa chake kimekolea sana? Yaani kimekolea sana.
Pua ndefu. Ajusa. Naongea.
Wewe.
Oh, yeah. Nakula ngano na tu. Naongea.
Kome kuchezea.
Unajua Ajusa. Naongea.
Kwa ndugu yangu ulikuwa unatuigizia.
Yaani ndugu yangu sio kama nawaigizia, hapana. Yaani unajua nimekutana na yule pua ndefu yule. Ilikuwa hivi.
Hiyo ndo lugha yako utaiongea kwanza sasa hivi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sawa?
Akaniambia kuanzia leo hiyo lugha ambayo ndio utakayokuwa unaitumia. Sasa sijui kitu gani aliniisha, yani kila ninapojaribu kutoa, naona nilikuwa nasema yani nilikuwa nasema pua ndefu amenifanyia hivi, ila nyinyi mlikuwa mnashindwa kunielewa nini ambacho nazungumza. Ni hivyo ndugu yangu. Ghafla umenishika kichwani na shangaa naongea. Yaani kama umekuwa kama Mwamposa hivi.
Eti umemkimbia. Unajua kipande una nguvu kubwa sana. Shida ni kwamba huwezi kuzitumia. Sasa basi, yule mama niachie mimi. Nitamuonyesha kazi.
Sawa. Na wewe nenda kajaribu bahati yako.
Sio kujaribu bahati yangu, naenda kumuonyesha kweli. Alafu yule mtu wako sijui mchawi brand sijui anakujaga na michanuo kule kazini, atatuharibia kazi zetu. Ananikuta mtaani ananiita, "Oe, njoo sijui uniongezee nguvu, nenda kwa Oya, kaa na mtu wako, atatuharibia kazi zetu. Nitamgeukia.
Yule achana naye. Atakuumiza kichwa. Kwanza kwenye vikao vyetu tutakuwa tunamtenga.
Bora tufanye hivyo, tuwe tunamtenga mtenga. Na kama una kumbukumbu ile juzi kafara nimetoa mimi, anataka eti kichwa na upaja wa kushoto anataka ale peke yake. Na kama unakumbuka, tulikuwa tunashangaa pua imeenda wapi, sijui ili sikio limeenda wapi, na wasiwasi kala yeye.
Ni kweli. Nakumbuka. Nakumbuka kabisa kabisa nakumbuka. Huyo huyo.
Ndo hivyo. Miacha niende. Ila huyo mama takupa mrejesho. Acha nikamshughulikie.
Sawa. Nenda.
Nimepata wazo. Wewe utakuwa na kitu. Unaonaje tukienda kwenye television, redioni tukatangaza kwamba Haji Usaha anaponyesha watu. Umeona umenishika tu, yani ulivyonishika yani kama kuna kitu fulani hivi sijui mtetemeko. Ghafla nimejikuta naongea yani oa. Yani sielewi ujue.
Ndugu yangu, wewe bangi zinakusumbua sana. Nimeacha kazi zangu nimekuja hapa. Huo ni ujinga.
Sio bangi eti. Ushawahi kuniona navuta bangi mimi? Hataki kunisupport. Umewahi kuniona navuta bangi? Ndugu yangu sio bangi. Yaani kabisa mimi yani hivyo ndio alivyonifanyia ile dogo. Huwezi amini. Samahani sana ndugu yangu kama yani mimi nakuomba basi unaweza ukaenda ndugu yangu, unaweza ukaenda ukaendelea na hizo shughuli zako. Unaweza ukaenda.
Shemkuwa naye makini.
Ndugu yangu asalimie, sawa? Sasa unaenda kupika ugali? Sasa unanuna nini? Eh? Unanuna nini? Jamani, uchawi upo. Sijui pua ndefu alichonifanyia kia Mungu wallahi. Tamuonyesha. Pika ugali tule.
Ona nanga nyota yangu. Eastern Gang Music Foundation. Oya stuka bro. Nilizaliwa na mwanga, moyo wangu naangaza, lakini kila nikipiga hatua giza linanifuata. Naona siri zao zote kabla hata hawajafanya, ndio maana wananichukia, wanataka nishindwe kabisa. Nimebeba Siwezi kuificha ndani, kila nikitazama mtu najua roho yake ilivyo ndani. Wanavaa nyuso nzuri, ndani kuna chuki nzito. Wanapanga kuniangusha, lakini Mungu yuko karibu. Nyota yangu inawaka, siwezi kuizima mimi. Naona mabaya yao yote, ndiyo maana wanachukia mimi. Nimebarikiwa na Mungu, hata giza likinizidi, nyota yangu itanibeba mpaka mwisho wa safari.